Bwana Yesu na asifiwe. Dada zangu, ndugu zangu, ni siku ya Jumamosi ambapo ninaamini kwamba ni wakati wa wengi kuweza na kupumzika na kuona vile ambavyo wikendi yao itaweza na kuwaendea. Ninaamini kwamba wikendi yetu na hata wikendi yako itakuwa ni ya baraka mahali popote pale unatupata. Zidi na kuamini kwamba kama vile ambavyo umeweza na kuamshwa, Mwenyezi Mungu yuko na mipango mizuri juu ya maisha yako na wikendi yako itakuwa ni ya baraka. Unaweza kuwa umeamkia mambo tofauti tofauti. Wengi siku ya leo maybe unaona kwamba utakuwa na siku mrefu, utakuwa maana uko na 1 2 3 ambayo unashughulikia, lakini amini kwamba yoyote kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu yatakuwa ni mepesi, yatakuwa ni magumu, maana kuna Roho wa Mwenyezi Mungu anakuongoza. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi wa Munyu Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu tuendelee na kubarikiwa kwa pamoja.
Hujambo. Tunaenda kusoma neno la Mungu, na nikisoma neno tu naomba kwa hisani yako kukukaribisha kwa neno la Mungu ambao ukitafuta wakati na kulisikiliza na kutazama luninga yako, hakika utaweza mbarikiwa. Kwa hivyo karibu kwa neno la Mungu ambayo tutaweza kulipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Maanake wakati kama huu sasa ni Matendo ya Mitume, kulingana na vile tu walipewa nguvu kutoka ule wakati waliweza kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Basi tunaenda kusoma katika mstari wa 6 mpaka wa 8, unasema hivi: Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vivundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu, Mungu uishiaye milele. Jina lako ni jina kuu, jina lenye uwezo. Basi tunaliinua na tunalisifu. Wakati huu ni wakati wa neno lako Mungu, ukaweze kulifunua kwetu, ukitusaidia na kutuongoza na kutupa ufahamu wa kujua ya kwamba hakika wewe unaweza, maanake ni Mungu. Taomba yote na ni kwa ajili ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu tunaomba. Amen. Kulingana na vile tumesoma neno la Mungu kutoka kwa hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona mtu mmoja alikuwa na shida ya mwili wake tangu kuzaliwa, na hiyo shida yake ilimsumbua miaka mingi sana. Na kwa hivyo mtumishi wa Mungu Petro na Yohana walipokuwa wakielekea mahali pale pa maombi, wakampata mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete. Na huyo kiwete alikaa pale akitarajia mambo mawili: kupewa fedha, kwa maana kuna zile zilikuwa zimetengwa kwa watu wa aina hiyo, ama aponywe.
Kwa hivyo ikafikia siku ambayo tunasema ni uponyaji wa huyu kiwete. Na kama vile tumesoma na umesoma na umehubiriwa mara nyingi sana, pia wewe unahubiri. Ningependa kusema ya kwamba kuna uwezo ndani ya maombi. Hawa ndugu zetu walikuwa wakienda kwa maombi, na kila wakati walikuwa wakienda kuombea penye walikuwa wanaenda. Lakini ikawa hii siku Mungu ajionyeshe kana kwamba yale maombi wanaomba ni ya kweli na kuna uwezo katika maombi na maombi yanaponya. Kwa hivyo huyu kiwete alipokuwa pale, Biblia inatuambia toka tumboni mwa mamake alizaliwa akiwa kiwete. Kwa hivyo waliomba na ikatimia wakati, na nimekuambia katika maombi kuna uwezo na kuna uponyaji. Na jambo lile lingine tunapaswa kuangalia ni kana kwamba there is power in the name of the Lord Jesus Christ. Kwa hivyo jina lile tunalitumia la Yesu Kristo lina uwezo, lina nguvu, hakika linapita majina yote humu duniani. Manake ndugu zetu Petro na Yohana, Petro sana alitumia jina na hili jina liliponya. Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi ndiposa uweze kutumia hili jina? Na ukitumia hili jina, wewe unadumu na unasali. Unadumu katika maombi, unaenenda na huyu Yesu Kristo, ungali unaenda na Roho wa Mungu. Maanake tunaona walipata nguvu. Umepewa nguvu na uko nazo. Wagonjwa wako pale, wanahangaikia pale. Wewe ni mhubiri, wewe umeokoka, na hakika wako pale. Hata wewe hauna imani. Ukiwa mgonjwa, unagonjeka tu kiroho, hata kimwili. Unapaswa kuwa umenona kiroho, ukiwa na nguvu za kiroho, hata ikiwa uko na ugonjwa wa mwili, maanake wote wakija kwako wapate roho yako iko na nguvu. Na kuna siku moja Mungu atajidhihirisha kama vile alijidhihirisha kwa huyu kiwete. Petro akakaribia mahali pake akamwambia, dhahabu sina, fedha sina, lakini kwa jina la Yesu Kristo simama. Hivyo tutaenda kutumia jina la Yesu Kristo, na kwa uwezo na kwa imani wataponywa wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wako na shida, wale ambao wamelemewa na mambo tofauti tofauti. Utatumia jina la Yesu na wataweza kusaidika. Kwa hivyo akamwambia simama. Biblia inasema ya kwamba ushuhuda wa mwenye ameponywa uko hivi: akashikwa mkono wake wa kuume na akasimama. Aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa akasimama na hakika akatembea. Biblia inatuambia akatembea akishikwa mkono wake wa kuume. Unadhani alirukaruka akiwa ameshikwa? Hapana. Ilipotimia uponyaji wake, hakika alijiondoa na akarukaruka na akajipeleka hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia, ukitumia jina, hakika jina litakusaidia, jina litakupa nguvu, jina litamaliza ile shida uko nayo, yayo majaribu yote yataisha kabisa, na utaweza kusimama na utarukaruka kama yule kiwete, na utasema Yesu ni Bwana, na utaanza kuimba wimbo mpya. Wengine waliimba wakasema ya kwamba watu wote waseme Yesu ni Bwana.
Waimbe Yesu ni Bwana, wasifu Yesu ni Bwana. Kwa hivyo umelemewa pale na mambo yako mengi mengi sana ambayo yanakufanya ujisikie unataka kujiua, unataka hata kuhama hiyo boma, uwache huyo mume wako, uwache watoto, na kuambia uwache huyo bibi wako, uwache hayo masomo, uwache huyo mchumba, usimuwache. Tumia jina na huyo pepo anataka kupenya na kuingia. Sema ashindwe milele na milele. Haleluya! Utarukaruka kama yule kiwete, hata mimi nitarukaruka nikiwa na imani. Ndugu yangu na dada yangu, mpenzi mtazamaji, upokeapo hilo neno, jipe nguvu mpya na ujue Yesu hakika atakufikia, na kwa maana umepata zile nguvu za Roho Mtakatifu, maajabu yatatendeka kwako na ushuhuda utakuwa nao. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Asante Mungu kwa maana umwingi wa rehema. Umeturehemu ukatuneemea kwa wakati huu wa kusemezana neno lako. Wasaidie watazamaji waweze kupokea muujiza kama vile huyu kiwete alipokea. Kuna mtu yuko pale, yuko na uwete wa kiroho, wa mafikira, wa kimwili. Mungu Baba, uko wapi? Kama vile uliweza kupika kwa Petro na Yohana, fika kwake kwa wakati huu, akiwa amelazwa pale hospitalini, akiwa nyumbani mwake, jambo jipya litendeke, jionyeshe na ujidhihirishe. Kweli neno lako ni haki na ni kweli, kweli yako ikaonekane. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shalom.
Kile ulicho nacho ndani ya Kristo kinaweza kubadilisha na wengine ama na mwingine, kile ambacho umebeba. Tumeweza na kuona, yani Petro mtumishi wa Mwenyezi Mungu na mtume alibeba tu jina la Yesu, jina la Yesu. Yule ambaye yani alizoea kuwekwa pale kando, watu wakipita, watu wakiingia ndani ya hekalu waweze na kumsaidia kifedha na mambo mengi mengine. Lakini Petro alimwangalia na akaweza na kumwambia kwamba mimi sina fedha, sina vingine, lakini kile ambacho niko nacho ndicho nitaweza na kutumia. Kipi, mpenzi mtazamaji? Yesu mwenyewe, jina la Yesu. Akaweza na kumtamkia kwamba kwa jina la Yesu jisimamie, kwa jina la Yesu ukasimame. Kulitamka tu likaweza na kutendeka, muujiza ukaweza na kupatikana, ukaweza na kuonekana, uponyaji ukaweza na kuonekana. Asubuhi ya leo ninakuhimiza kwamba kile uko nacho kinaweza kubadilisha na wengine. Aidha ni neno la Mwenyezi Mungu, aidha ni hilo jina la Yesu, litumie kila mahali, linaweza kubadilisha kwa maisha ya mwingine, kwa maisha yako, kwa familia ya wengine, kwa mazingira yoyote yale. Jina la Yesu linaweza likafanya makuu. Jina la Yesu linaweza kuleta utulivu, linaweza kuokoa. Hivyo basi litumie wakati wowote ule, litamke. Umekosa amani, litamke hilo jina. Umeweza kuangalia mbele na nyuma, unaona kwamba umefika mwisho, ukaliitie lile jina. Lilo jina linaweza yote. Shetani amekupangia mengi ambayo ni ya giza, ameweza na kukupiga vita. Litamke lile jina la Yesu Kristo, utaweza na kuona wokovu wake, utaweza na kuona mwanga wake, utaweza na kuona kama yani Yesu anakutendea, utaweza na kuona kwamba ameweza na kuingililia mambo yako, na hakika yameweza na kunyooka, yameweza na kukuendea sawa, maana umeweza na kulitumia na kulitamka jina La Yesu Kristo, ukalitumie kwa wengi, na hakika utaweza na kuona nguvu zake. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Yote ambayo utakuwa unashughulikia kwa siku ya leo, ukaone mkono wa Mwenyezi Mungu, ukalitie jina lake, na hakika utaona yakikuendea salama. Bye bye.